Guys, mimi nashinda, what do you get in return after umechukia mtu, umeongea vibaya kumhusu? And before I tell you what we are talking about, please do what subscribe, like this video, turn on the notification bell so that any day, anytime, any moment I'm posting a video, YouTube will definitely notify you and you'll be among my first people to view my videos. To my returning subscribers, thank you so so much for always coming to watch my videos. To my new subscriber, welcome and feel at home. So guys, I know we are many. Tuko wengi watu wa Team Bebii, tuko wengi, Oga Obinna tuko wengi. And kuna wale tu few characters pale wanagonganisha hawa watu. Kuna wale tu watu wanafurahia hawa wawili wakiwa wamekosana. But ile kitu inanifurahisha zaidi ni Team Bebii, Team Obinna ni wengi kuliko the haters. So the hater akijaribu kutokea pale anarudishwa na maneno, anarudi chini. Team Bebii hawaachilii mtu ati aende ku attack Bebii huko, aende ku attack Obinna huko. No, wanaanguka, tunaanguka nayo, tunaanguka na wao pale. That is one thing yenye inanifurahisha, cause huwezi ngoja tu maji ya kikombe ikachafue maji ya mtungi mzima. Ni heri tu umwage ya kikombe ubaki na ile mingi. So utakuja kuharibia Bebii kwa kitu kidogo chenye alisema. Though najua sisi Team Bebii, hata Bebii akikosea tunamcorrect, na uzuri wa Bebii ako ready kucorrectiwa, na mnaonanga anytime any day Bebii maybe ameongea kitu and imesinya watu sana sana, mafans wake wana coming out and wanamwambia Bebii, hapa ulikosea, please you have to apologize, na ana apologize. Uzuri wa Bebii na ile kitu inafanya watu wampende zaidi ni asikiangi vibaya akicorrectiwa na mafans. Unajua guys, kuna mtu utakuja umwambie hapo kufanya fiti and then atakwambia hapo hakuna kitu ya kuapologize, but Bebii anajua watu wake wakisema hapo, anajua at least amewasinya kidogo and anafaa arekebishe. Mliona ile nini ilikuwa ya kina Azisha's family, Azisha's Zitaziza or Azisha, the Aziza's family. Bebii alikuja aka apologize na kukatulia and all that. Yes, tunajua that one is to error, kila mtu ukosea, it was just the slip of the tongue. And kuna hii ya juzi juzi yenye alikuwa anasema that amebeba manguo kwa boot and akipewa watu wameparara ushago, and that pia alikuja aka apologize. Yeah, if alikosea mtu alisema asamehewe cause alijipata tu ametamka. Yeah, of which the word haikufurahisha watu wengi. So ile kitu guys tunataka, we just show love to this girl. Watu mahaters mtazidi kuongea cause hatubanduki kiata, hatubanduki leo ama kesho ama kesho kutwa, tuko pale pale tunasimama na yeye, ama hata mseme nini, tupo na yeye pale. Watu wa kugonganisha watu. Niliona mwingine akisema that manager wa demo Facebook, that is Andrew, ati apendi Obinna. And guys, Andrew ni manager wa Bebii, si manager wa Obinna. So hamtamuona kila saa wanafuatana fuatana, cause ana manage Bebii, so anafaa stick na Bebii. Yeah, hiyo ni ukweli. So muache kusema ati apendi Obinna, apendi sijui what what. Mwache panganga mingi guys.
Najua tuko wengi wenye tunapenda Bebii. Wale watu wanakujanga inbox, "Oh, wewe utawachana na Bebii." Hakuna siku nishaisimama hapa nishaishuta video nikiongea maubaya kuhusu dem wa Facebook. Kuna vitu za kuongea mambo baya kuhusu mtu na zingine zingine naangalianga naona hii hapana. Kwa haifai na zingine hata zinakuanga tu uongo. Mimi usikuja kuniletea kiherehere kwa akaunti yangu. Enda tengeneza yako kule ni addressia kwako, si kwangu. So guys, drop your honest opinion in the comment section. Tell me whether we are in the same group. Team Bebii hapo chini, nataka kuona Team Bebii hapo wamecomment hapo chini, na kama bado huja subscribe, subscribe, like the video, turn on the notification bell so that any day and time I'm posting a video, YouTube will definitely notify you and hutawahi kosa niki premiere ukuwe pale. Yeah, tusonge mbele. Remember we are road to 10K subscribers this time round. Hatupumziki, lazima tufike 10K before the year end. Lazima. And I'm very sure of. Lazima tutafika. Yeah. So guys, tuendelea kuonyesha Bebii love, tuache maneno mingi. That is it for this video. Tupatane kwa the next video time kama hii. May God bless you and have a nice day ahead.